Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu na kibali hiki cha pekee ambacho Mungu ametupatia tena jioni ya leo kwa ajili ya kuendelea na somo letu, kuendelea kujifunza. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambao umetupa atuongoze na kutufundisha. E Bwana, asante kwa ajili ya huyu ambaye anafuatilia kipindi hiki. Asante kwa ajili ya yale ambayo umeyakusudia kuyaachilia kwenye maisha yake. Inaomba neema yako ikamsaidie akayatendee kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu Bwana nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la msingi nataka tukajifunze, tukaendelee na pale ambapo tuliishia juzi kwenye somo ambalo limepita, ambayo ilikuwa ni part 1. Katika somo hili nilielezea kuhusu somo ambalo lilikuwa linaongelea Ukristo na ushirika na Roho Mtakatifu. Nikaweka fafanuzi tofauti ndani yake, na tulisoma Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14 ambao unasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote. Haleluya. Aliongelea upendo, akaongelea neema ya Mungu, neema ya Bwana Yesu Kristo, lakini akaongelea upendo wa Mungu Baba, akaongelea na ushirika wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Nilijaribu kutofautisha kati ya ushirika na upendo na neema. Nikaelezea neema Biblia inayoongelea kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 17, anasema neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo, kama vile sheria ambavyo ilikuja kwa mkono wa Musa. Lakini tukasoma katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ambaye Biblia inasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie. Tukasema neema, Yesu alishakuja alipokufa pale msalabani, neema iliachiliwa kwamba una kibali cha kwenda mbele za Mungu, lakini upendo wa Mungu ulifunuliwa kwetu pale ambapo Mungu aliamua kumtoa Yesu mwanae afe kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake tukasema Yesu alipokufa, kitendo cha Yesu kufa msalabani kilimfungulia mtu mlango wa kupaingia patakatifu, mahali ambapo mwanadamu alifukuzwa kwenye uwepo wa Mungu. Maana yake mtu alikuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Mungu alipomuumba alimpa Roho wake Mtakatifu awe pamoja naye, amuongoze duniani, ampe nguvu, asimame kwa mfano na sura ya Mungu duniani. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu alipokosea, Yesu alichokuja kufanya ni kumrudishia ule ushirika uliopotea kati yake yeye na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho haswa ndio kitu ambacho tunataka tukajifunze na tuendelee kujifunza. Juzi tulijifunza afu nikakuelezea namna ambavyo Mungu alinichukua alafu akaniambia rudi ukawafundishe na wao, kwa maana ilikuwa ni kama ulikuwa ni ujio wa Mungu kwenye maisha yangu, kulingana na ratiba ambazo zilikuwepo kwenye maisha yangu za maombi na ratiba zangu za ibada na Mungu, jinsi ambavyo niliamua sasa nimtafute Mungu. Kuna namna ambavyo Mungu alijidhihirisha kwangu, na nilikuahidi kwamba nitaendelea nikujulishe nini ambacho kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusomee kabla sijaendelea kukupa hiyo story. Nataka nikusomee kwanza Biblia kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hajasema mtampokea Roho Mtakatifu nguvu yake ikiisha kuja. Anasema mtapokea nguvu baada ya Roho kuja, ndipo nguvu itakuja, mtakuwa nayo, mtaipokea toka kwa huyo. Kwa hiyo pointi ya msingi au target yako wakati unafuatilia huu mstari na kujifunza Nenda kwanza kwa Roho Mtakatifu, sio kwa ile nguvu alionayo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukimpata Roho Mtakatifu unaipata nguvu ambayo Roho Mtakatifu anayo. Ukimpata Roho Mtakatifu umepata vipawa ambavyo yeye anavyo. Ukimpata Roho Mtakatifu unapata uzima au nguvu ya uzima iliyoko ndani yake ambayo imeruhusiwa ije kwa watu wa Mungu kwa kupitia Yesu Kristo aliyerudisha uzima pale ambapo mwanadamu alipokosea, mauti ilichukua nafasi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea mstari kwa makusudi kukuelezea kwamba kuna nguvu ambayo Roho Mtakatifu anayo, lakini si kila Mkristo anayo hiyo nguvu. Wote tunaitwa Wakristo, lakini si kila Mkristo ana nguvu za Mungu. Tunaitwa tuliokoka, lakini si kila aliyeokoka ana nguvu za Mungu. Tofauti ipo kwa yule, ipo ni kwamba yule ambaye amempata huyo Roho Mtakatifu alafu akatengeneza ushirika naye, ile nguvu ambayo huyo Roho anayo inaachiliwa kwenye maisha yake. Vile vipawa ambavyo huyo Roho Mtakatifu anavyo vinaachiliwa kwa huyo mtu. Roho Mtakatifu anahitajika maeneo gani ya maisha yako? Anahitajika kila eneo la maisha yako. Anahitajika kusaidia kwa ajili ya ndoa yako, kukusaidia kwa ajili ya kuongoza watoto wako, kukusaidia kwa ajili ya biashara zako na kazi zako za kimaisha za kawaida, kukusaidia kwa ajili ya wokovu wako na utumishi wako na kwa ajili ya ibada yako na maombi yako mbele za Mungu. Roho Mtakatifu anahusika na kila eneo. Sasa mimi leo nataka nikuelezee ushuhuda ambao ulitokea kwenye maisha yangu, jambo ambalo nilikuwa silijui, ambalo lilianza ndani yangu, ambalo hilo ndio Roho Mtakatifu aliniambia nenda ukawafundishe na wao. Haleluya. Nikuelezee jinsi ambavyo nilikaa kwenye wokovu. Nilikaa kwenye wokovu takribani kama miaka 7. Nikiwa natembea kama Wakristo wengine wa kawaida wanavyoenenda. Ikafika mahali, kwa sababu nilienda kama watu wengine wanavyoenda duniani, nikapoteza hata ile neema, yani kusema kwamba hata kanisani siwezi kwenda. Ikawa niko nyumbani mtaani. Kaka kama miaka 2, ogopa ni mtu ameokoka miaka 7, afu kama miaka 2 siende kanisani. Nikawa nimetuliaga naendelea na shughuli zangu, lakini moyoni mwangu najua kuna jambo haliko sawa kwenye maisha yangu. Nikawa namuuliza Mungu kila mahali ninapoenda, Mungu, nini ambacho kinaendelea? Kwa nini siwezi kuomba? Kwa nini siwezi kuomba? Kwa nini ibada kama vile imepotea ndani yangu? Wakati niko kwenye haya maswali, naendelea kujiuliza haya maswali. Siku moja nilienda mahali kwenye shughuli zangu, nikiwa nimekaa namsubiria mtu ambaye alikuwa ameingia mahali, namsubiria kwa ajili ya kuendelea na shughuli zangu, kazi zangu. Wakati namsubiria yule mtu atoke alikoingia, aliingia ndani ili atoke, nikasikia Biblia inasomwa. Ni mtu, ni mahubiri alikuwa anaendelea, ni kwenye redio au ni kwenye TV, ni ndani kwa mtu, sikujua kama ni redio au ni TV, lakini nilisikia Biblia ilisomwa. Ilisomwa Matendo ya Mitume ile sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili, ule mstari kuanzia kwanza, anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Niliposikia huo mstari umesomwa, sielewi nini kilitokea nikiwa nimekaa kwenye ile bajaji. Nikiwa nimekaa kwenye bajaji, my friend, namsubiria mtu atokee. Niko kwenye masononeko, najiuliza Mungu, nini kinachoendelea kwenye maisha yangu? Kwa sababu tangu mwanzo nilijua Mungu ameniita kuwa mtumishi wake, lakini wai kuna mahali kama nimestaki hivi. Sielewi nini kinachoendelea. Namuuliza Mungu, je, naweza kukaa tena nikasimama vizuri, nikaomba vizuri, nikaendelea na wewe vizuri?
Nikiwa nimekaa pale, wakati lile neno lilosomwa, waliosoma wala hawakujua, walisoma lile neno kwa ajili yangu. Nilisikia kama vile kuna moto umewekwa ndani ya moyo wangu, kama vile kuna nguvu inanipush toka ndani. Mahali popote ambapo nilikuwa siwezi, kama nimeshindwa, nikaanza kuona ile nguvu kama inanipa kushinda na kuvuka kila aina ya majabali ambayo adui alikuwa ameyaweka mbele yangu kunizuia kufika mahali. Hiyo siku ilibadilisha maisha yangu. Hiyo siku ilichange mwenendo wa maisha yangu, ilibadilisha kuwaza kwangu, ilinipa kuiona kesho ambayo Mungu alikusudia. Na sikujua muda ule, nilisikia tu kuna msukumo na nguvu. Nikaomba nikiwa pale, nikamwambia Mungu asante. Nakumbuka neno ambalo lilitoka kwenye kinywa changu la kwanza nikiwa nimekaa kwenye ile bajaji, wakati namsubiria yule mtu atokee. Nilisema, Bwana Yesu, wakati huu ninakutaka wewe uje kwenye maisha yangu, uchukue nafasi yako ndani yangu, ukae ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi, utawale kila kona ya maisha yangu, uniongoze kwa neno lako, nijue kile unachotaka wewe, ulichokikusudia juu ya maisha yangu. Nilipotamka lile neno, Roho Mtakatifu alichukua nafasi. Ghafla nikaanza kuisoma ile Biblia, Matendo ya Mitume, nikaimaliza. Kitendo ambacho nilikuwa siwezi kufanya. Nikaendelea kwenye mistari mingine mbele, nikaendelea kusoma vitabu vingine. Kitu ambacho kilitokea, nikawa na kiu ndani yangu, nataka kujua Mungu anaongea nini juu ya maisha yangu. Kwa maana nilijua kuna makusudi, kuna jambo amelikusudia kwenye maisha yangu. Nataka kujua nini ambacho alikikusudia kwenye maisha yangu. Wakati nipo kwenye hiyo kiu ya kutaka kujua nini ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yangu, akanisukuma kuanza kutafuta namna ya kuisikia sauti ya Mungu, namna Roho Mtakatifu anavyoongea na watu wake. Nikaendelea kutafuta mafundisho ya watu wanaofundisha namna ya kumsikia Mungu. Nikaanza kuingia kwenye Biblia kusoma mistari inayoelekeza jinsi gani ambavyo unaweza nikakaa Mungu akanipa kuisikia sauti yake. Moja ya kitu ambacho Roho Mtakatifu alianza kunifundisha kwa uwazi, kitu pekee ambacho kitanipa kuisikia sauti yake ni kukaa kwenye uwepo wake, kuwa na ushirika na yeye wa kila siku. Akaanza kunifundisha juu ya kuwa na ibada na yeye, si maombi ya mahitaji, ibada, kumwabudu Mungu. Akaanza kunifundisha namna ya kumwabudu Mungu pasipokuwa na mipaka, anytime, anywhere. Ni mwabudu Mungu bila kujalisha kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Nikaanza kujua kuna Ukristo wa kwenda kanisani na Ukristo wa kukwenda kukaa kwenye uwepo wa Mungu siku zote. Nikaanza kuelewa kile ambacho Daudi alikisoma kwenye Zaburi ya 27 mstari wa 4. Anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Ghafla ndani yangu kukawa na kiu ya kumtafuta huyo Mungu kuliko dhehebu, kuliko mtu mwingine yeyote. Nikamwambia, chukua nafasi yako, anza kuniambia nini unachotaka kwenye maisha yangu. Nilipoanza kumwambia chukua hiyo nafasi, my friend, kitu ambacho naweza nikakwambia ukweli, ilikuwa nikitembea ninafili kama mbona kama kuna kitu, mbona kama siko peke yangu, mbona kama Roho Mtakatifu yupo. Siwezi nikakuelezea ninamuona au ninaona kitu gani, lakini nafili uwepo wake. Ni kitu ambacho siwezi nikakuelezea kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu ukiwa na mimi ni kitu gani ambacho utakiona kwa macho. Hapana. Cha kwanza ni ile amani yake, jinsi anavyomfunua Kristo kwenye maisha. Nikiingia kwenye Biblia kusoma, ninapata ufahamu mkubwa. Lile neno linafunguka, naelewa, na uwezo wa kukaa nikatafakari muda mrefu lile neno, hata masaa mawili matatu, nikachukua na kalamu nikaandika mafundisho ambayo Roho Mtakatifu ananifafanulia kupitia Biblia. Alafu wakati Roho Mtakatifu ananifafanulia kupitia Biblia, na baadaye naenda kusikiliza na watumishi wengine, nakuna kile Roho Mtakatifu anachonifundisha muda huo, nakuta na watumishi waliokomaa wakubwa wanakielezea. Nikaanza kujua kumbe Roho Mtakatifu yupo anatembea kwenye maisha yangu. Wakati ninaendelea kwenye hiyo hali, uwepo wake ukawa ni mkubwa na mzuri sana kwenye maisha yangu. Wakati uwepo wake unaendelea kuwa ni mzuri na mkubwa, My friend, sikutamani kuipoteza hiyo nafasi. Ilikuwa imenipotea hiyo nafasi ya kuwa kwenye huo uwepo wa Roho Mtakatifu. Amani ya Mungu ndani yangu ilikuwa imenipotea. Ghafla nikaanza kuona furaha ya wokovu kama Daudi anavyosema, unirudishie furaha ya wokovu wangu, wala Roho wako Mtakatifu, Roho wako mwema usiniondolee. Nilipoanza kusikia ile furaha ya wokovu, uzuri ulioko ndani ya Kristo ukaanza kusikika, kuonekana ndani yangu. Achana na zile habari, kuna habari za kusikia habari, unaweza kusikia habari za Yesu, lakini habari unazozisikia ya Yesu zisipokuwa halisi kwako, huwezi elezea hiki kitu ambacho nakuelezea. Kuna namna Yesu ukimpa nafasi anakuonyesha uhalisia. Uhalisia wa Yesu kwenye maisha yako. Kwa mfano kuhusu upendo, hautaelezea kuhusu upendo, utakuwa unaishi upendo. Utaujua upendo kwa sababu utakuwa uko ndani yako. Ni tofauti ukielezea kitu kilichoko nje yako na kilichoko ndani yako. Ule upendo ulivyokaa, nilijikuta nampenda Mungu kuliko kupenda kitu kingine chochote na maisha yangu. Kitu ambacho nilimwambia Mungu, nilimwambia sasa hivi nimeshakaa vizuri, ni msafi. Ninaona kama uhusiano wangu mimi na wewe umeshaimarika. Ushirika wangu mimi na wewe umekaa vizuri. Bwana Yesu, nikamwambia ninaomba kama ikiwezekana nichukue nikiwa kijana mdogo hivi ili nisiende tu jehanamu, kwa sababu niliangalia bila Mungu nitaenda jehanamu, nitapotea. Nikamwambia naomba unichukue mapema nisije nikafa nikaenda jehanamu. Wakati nimemwambia chukua maisha yangu, ninakuomba, ikawa ni ombi langu. Nikawa nawaelezea na baadhi ya watu wa karibu, wakaniambia hapana, wewe endelea kuomba tu, Mungu atakusaidia. Wakati naendelea kumwambia naomba uchukue maisha yangu, nikaona kwenye maono ananichukua kweli. Nikaona safari yangu ikaanza, tukaruka, tukaondoka. Baadhi ya watu ambao walikuwa naona, nikaona kwenye yale maono ninawaaga, nawaambia kama ninavyochukuliwa hivi kwenda juu, siku yako ikifika, ukikaa vizuri na Mungu, na wewe utachukuliwa hivi hivi kama ninavyochukuliwa. Niliondoka ikaenda mpaka vile naiona sasa dunia nimeiacha. Nikafika kwenye mazingira, siwezi kukuelezea kila kitu ambacho kilikuwepo hapo. Nikafika kwenye mazingira, wakati niko naanza kushangaa yale mazingira jinsi yalivyo, nikasikia kama safari ikastopu, alafu nikasikia sauti inaongea ikasema, rudi ukawafundishe na wao, ili wakati utakapofika na wao wachukuliwe kwenda juu kama unavyochukuliwa wewe. Kuanzia hapo nikajua Mungu amenituma duniani kuja kuwafundisha watu kuishi kwenye ushirika. Nilipokuja nikaanza kusoma Biblia, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kuhusu washirika na ibada. Akaanza kunifundisha tofauti ya mtu kwenda kanisani na mtu kuishi kwenye uwepo wa Mungu. Akanionyesha mtu anaenda kanisani anaweza akaenda kwa sababu ni desturi, ni kanuni. Biblia inasema msiache kukutanika. Ni jambo zuri la kawaida ambalo liko kwenye Ukristo au kwenye waabudu, ni jambo la kawaida na ni zuri, linahitajika kabisa, unatakiwa kuwa nalo kama mtu, ni hatua ya kwanza. Lakini jambo ambalo linatakiwa liongezeke pindi unaenda zako kanisani kwenye ule umoja, ni wewe kuwa na ibada ndani ya moyo wako na Mungu. Ibada hii ni siri yako wewe na Mungu. Watu ijalishi wameomba hawajaomba, wewe utaomba. Hakuna mtu anakuhimiza tena nenda kasome neno, utasoma neno. Ndani yako kunaanza kuumbika kiu ya kumpendeza huyo Mungu. Wakati mwingine unatamani watu wote wabadilike, wafanane na ile kweli halisi ya Mungu inavyowataka wawawe. Utaanza kulia kwa ajili ya watu wenye dhambi, sio kwa hukumu tena. Ile hali ya kumuona mtu amekosea ukasema huyu amekuwaje, amepotoka, sio ataenda jehanamu, inapotea. Unaanza kufili upendo ambao Yesu alikuwa nao wakati amekuja duniani, akasema ninajitoa, hakuna mtu autoae uhai kwa ajili ya, autoae uhai wangu ninautoa mwenyewe. Unaanza kufili ule upendo wa Mungu ndani yako. Nikiwa kwenye hiyo hali nafurahia ule uwepo. Sikuwa nimemuomba kipindi hicho, naomba unijaze kwa Roho wako Mtakatifu nianze kunena kwa lugha au nisikie sauti yako, nione maono. Lakini kipindi hicho kitu cha ajabu ambacho kilitokea, nikiwa naendelea kusoma zangu Biblia, nafurahia, naendelea kuomba. Siku moja nikiwa niko nasoma Biblia, ni kama Roho Mtakatifu ananimiza, maliza haraka, maliza haraka, maliza. Nilipokuwa nasoma kile kitabu nikakimalizia, kilikuwa ni kitabu cha Waebrania. Nilikuwa nimesoma kitabu cha Kutoka nikamaliza, nikasoma cha Waebrania. Wakati namalizia nikasikia maneno ya kumshukuru Mungu, kama sauti inatoka ndani yangu, mwambia Yesu asante, ulikufa kwa ajili yangu. Wakati namwambia Yesu asante, ulikufa kwa ajili yangu, ghafla pale pale nikajikuta nimejazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, nikaanza kunena kwa lugha. Kipindi hicho niko nyumbani, haikuwa kanisani.
Nijitenga kwa muda kama miezi 6, naomba peke yangu chumbani, nikatokea hiyo. Baada ya hapo sikujua kilichoendelea, lakini kumbe ilikuwa imebadilisha maisha yangu. Hata utumishi, neema ambayo nilikuwa naihisi kumbe iko ndani yangu. Kumbe muda huo Roho Mtakatifu alikuja kuisababisha, kuiactivate, kuifungua ianze kufanya kazi. Nilishangaa baada ya miezi kadhaa nikaenda kanisani, nikapewa nafasi ya kuhudumu, alafu nikashangaa hata mimi mwenyewe baada ya kusimama nikajiuliza ni mimi? Haleluya. Nilishangaa nikianza kuombea watu wanapona, nikifundisha naona uwepo wa Mungu wa ajabu, sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri nyingi ambazo zimefichwa ndani ya ushirika na Roho Mtakatifu. Wanaambiwaga tu walio kwenye ushirika, nje yake huwezi kuambia. Kuna siri ya maisha yako imefichwa. Ndio maana nakufundisha kuhusu kukaa kwenye ushirika na Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa unaenda kanisani siku zote ukaishi maisha ya kawaida. My friend, hiki ninachokuambia ni tofauti na yule Mkristo wa kawaida anaenda kanisani. Unahitaji kuwa Mkristo ambaye ameamua maisha yake si yake peke yake, maisha yake yawe ya Yesu wake. Yesu aishi, wewe kama vile umekufa, kwa maana mmebadilishana. Alikufa ili wewe uishi. Kwa hiyo unapoishi hauishi kwa ajili yako, unaishi kwa ajili yake. Wakorinto wa pili wa sura ya 5 mstari wa 15 anasema tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai kwa ajili ya nafsi zao, bali wawe hai kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Ni muda wako wa kumpa Yesu maisha yako kikamilifu. Ni muda wako wa kujitoa kikamilifu mbele za Mungu wako. Achana kuambatana na makundi ya watu. Achana kuwasubiria kwamba mbona wenzangu wanaishi kawaida tu. Kawaida haitakupeleka mbinguni. Mtu wa kawaida haendi mbinguni. Mtu wa kawaida haendi mbinguni. Atakaenda mbinguni ni mtu ambaye amekubali kama Yesu ambavyo uponyaji aliotuletea, wokovu aliotuletea, au kuletwa kwa njia ya kawaida, alimwaga damu yake. Jitoe kwa ajili yake kikamilifu. Ukibaki kwenye kawaida, mbinguni hutaenda. Mbinguni hawaendi watu wa kawaida. Hiki ndicho Roho Mtakatifu alikuja aliniambia mimi nije nikukwambie. Mbinguni hawaendi watu wa kawaida, wanaenda watu ambao wameamua kuzuia mwili wao. Wameamua wao wapoteze mambo mazuri wanayoyapenda. Kuna misukumo ya hisia na mwili wako unakusukuma, lakini kwa ajili yake yeye aliyekufa kwa ajili yako, acha vyote. Nilianza kufunga na kuomba, sio mara moja, ni muda mrefu, nikimwambia Mungu, ninauhitaji uwepo wako uendelee kuwa kwenye maisha yangu. Kuwa ndani yake ni raha, lakini kuwa ndani yake inabidi uamue kukugharimu. Kutakugharimu muda wako, kutakugharimu kufunga na kuomba, kutakugharimu kusoma neno, kutakugharimu kujitenga na aina ya tabia, kutakugharimu kujitenga na aina ya marafiki ambao watakubomoa hawakusaidii, kutakugharimu kwenye kuangalia movie masaa 3, 4, masaa 12. Inabidi uache unavyovipenda kwa ajili ya yule unampenda. Ndani yake kumefichwa siri za maisha yako. Aambiwi kila mtu siri za maisha yako. Una siri nyingi ambazo Mungu anazo amezificha, akufunulii mpaka uingie kwake. Kuna mtu unaniangalia, unanisikiliza, hujui ulizaliwa kuwa nani duniani. Hiyo siri utaijua utakapokuwa karibu naye, kwa maana yeye ndiye aliye na siri za wanadamu. Yesu kuna jambo amelizungumza katika Yohana 15 mstari wa 15. Yohana 15 mstari wa 15 anasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Anasema mtumwa hajui kila kitu anachotenda bosi wake, lakini marafiki zake wanajua kila kitu, kwa maana yote aliyosikia kwa Baba yake amewapasha habari zake. Roho Mtakatifu anayo siri ambayo Baba aliye Mungu ameisema kwa ajili yako. Usipokuwa na urafiki na yeye akwambii, ni hasara ngapi ulizo nazo kwa sababu hujui kilichoko kwenye maisha yako. Anza ushirika wako na Roho Mtakatifu. Unaanzaje ushirika na Roho Mtakatifu? Anza lile neno, anza kuliamini, anza kuliishi neno likiwa linakuambia usiende, kubali likuzuie usiende kweli. Kama linakukataza kutukana, kubali kwa sababu ya lile neno kutokutukana. Kama linakuzuia kuzini, kwa ajili ya lile neno kubali, jizuie kuzini. Kama linakuzuia kuongea maneno yasiyofaa, linakuzuia kukaa na watu wanaoongea maneno yasiyofaa, kubali likuzuie. Huko ndiko kuanza ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kusoma Biblia, kila amri zile kumi ambazo Mungu aliziweka, mpende jirani yako, anza kuonyesha upendo. Usiibe, anza kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho unakihisi ni dhambi kwa ajili ya huyo Mungu, anza kukiacha. Wakati unasikia kuna neno unataka kuongea au umetenda linalokuletea hukumu ndani yako, anza kuifuatilia ile hukumu inataka nini. Jambo la msingi kwenye ushirika na Roho Mtakatifu, unapohisi hakuna amani moyoni mwako kwa sababu ya mazingira au neno liloliongea au jambo ulilolifanya, stop, usiendelee. Huko ndiko kumtii Roho Mtakatifu ili aendelee kukupeleka kwenye viwango vya juu. Nilipokaa nilijua mambo mengi kuhusu utumishi wangu, nijua mambo mengi kuhusu maisha yangu. Hajawahi kuniambiaga nilikutenga tangu tumboni mama yako kuwa mtumishi, lakini kuanzia hapo nilipokaa kwenye ushirika alianza kuniambia hayo mambo. Ni mambo mangapi yamefichwa kwenye maisha yako? Kuna watu, kuna vitu unaendelea navyo na watu unaendelea nao, lakini hawakusaidia, hawezi kukuambia. Atakaye kuambia ni Roho Mtakatifu. Unakuwaje na Roho Mtakatifu? Anza kuliishi neno, anza kutafakari neno, soma, kubali kuamka asubuhi, soma mistari yako miwili mitatu, itafakari kile siku, alafu hakikisha kwa hiyo siku umeitendea kazi. Si rahisi, ila yeye atakuwezesha. Si rahisi kujitenga na marafiki zako unaowapenda, lakini yeye ukiamua atakuwezesha. Anahitaji tu umpe nafasi ndani ya moyo wako. Hasara ni nyingi bila kwenda naye, faida ni nyingi ukiwa naye. Natamani ningekupa kile ambacho nakisikia moyoni mwangu kuhusu Roho Mtakatifu, ukawa na ukaribu naye. Sikuwahi kujuaga kama Roho Mtakatifu anaongea, lakini kuanzia hapo nilianza kujua sauti yake, nilianza kusikia maelekezo yake ndani yangu, nilianza kusoma neno likawa tamu kwangu. Haleluya! Kuishi maagizo yake ikawa ni jambo la sheria kwangu. Mungu akubariki. Ninatumaini kwa ushuhuda huo na maelekezo hayo machache, kuna jambo utalianza. Anza kuomba, anza kusoma neno, kubali neno likuwekee mipaka. Usiende kila mahali, usifanye kila kitu. Usikubali mawazo fulani yakae ndani yako. Na sehemu ya kwanza ya kuangalia kudhibiti, dhibiti dhambi inayokuja kwenye akili yako kwa kuizuia na kutokuiwaza. Zuia mazingira yote yanayokutengenezea mazingira dhambi. Kwepa marafiki wanaokusababisha umkosee Mungu. Kwepa mazingira yanayokuletea ushawishi. Bwana Yesu, huyu mtu ambaye amefuatilia kipindi hiki, ninaomba neema yako iwe pamoja naye. Mfunulie ule uzuri ulioko ndani ya Kristo ambao Roho wako anatufunulia. Roho Mtakatifu, mfunulie ule uzuri wa Kristo kwenye maisha yake. Mpe kwanza mahusiano mapya na wewe, ushirika mzuri na wewe, ili ndani yako akaone neema yako na mamlaka yako uliyomkusudia Na nguvu zako ulizonazo kwa ajili yake. Ninamkabidhi mikononi mwako. Wewe ambaye hujaokoka, fuatilia hii sala yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unikubali. Ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kaa ndani yangu kwa Roho wako Mtakatifu, tawala maisha yangu, niongoze kwenye neno lako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa upya kwenye kitabu chako cha uzima. Kuanzia leo mimi ni mali yako, nitatembea sawasawa na maagizo ya neno lako. Roho wako Mtakatifu akanisaidie, na malaika wako wa ulinzi wakae pamoja nami, kwa maana mimi ni mtoto wako. Roho Mtakatifu karibu ndani yake. Bwana Yesu karibu ndani ya moyo wake, samehe maisha yake, samehe dhambi yake, tawala moyoni mwake, jifunue kwake kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Bwana wangu Yesu. Roho Mtakatifu jifunue kama rafiki, kama mwalimu, umkumbatie kwa upendo wako, umwongoze kwa hekima yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Amen.